Familia ya Bi Asha Hamisi Juma na mumewe Ally Mohamed Ally, wakazi wa Konde Micheweni kisiwani Pemba, wanaishi katika dhiki kubwa kufuatia watoto wao watatu kusumbuliwa na ulemavu na ugonjwa wa akili walioupata tangu walipozaliwa. Hali katika nyumba chakavu ya familia hiyo ni ya kutia simanzi, huku muda wote kelele za watoto hao zikisababisha utulivu kutokuwepo. Mwandishi wetu Imelda Mtema amefunga safari hadi Konde Micheweni mkoani Kaskazini Pemba na kwenda kujionea hali halisi, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na mwanamke huyo na mumewe ambao wametoa simulizi ya kusisimua. Kwa uchungu, Bi Asha anaeleza kwamba amefanikiwa kupata watoto 7 na mumewe, lakini kwa bahati mbaya watatu kati yao walifariki dunia wakiwa wadogo. Watatu kati ya walionusurika ndio hao wanaosumbuliwa na ulemavu pamoja na changamoto ya akili, huku mmoja tu kati yao akiwa ndiye mzima wa afya. Vitabu vya dini vinatukumbusha kumshukuru Mungu kwa kila hali. Bi Aisha na mumewe nao wanamshukuru Mungu, lakini tatizo kubwa ni namna ya kuendesha maisha yao, kwani mumewe ni mkulima ambaye kipato chake hakitoshelezi kuendesha familia. Mbaya zaidi, mwanamke huyo anatumia mguu wa bandia baada ya kukatwa mguu wake miaka kadhaa iliyopita kutokana na ugonjwa wa kisukari.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nipo wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, na nimekuja kuitembelea familia kama mnavyoiona hapa. Ni familia ambayo ina watoto wote walemavu, lakini pamoja na walemavu ni kuna changamoto kubwa. Ukimwangalia mama naye alikatwa mguu kutokana na maradhi, lakini pia watoto wote unavyowaona hapa hawako vizuri. Nimekuja kwenu nyinyi Watanzania tena tukasikilize kisa cha mama na familia yake hii, na ninajua nyinyi kama Watanzania basi ambaye mna upendo, mnapenda kushirikiana, kuna vitu mtaweza kuviamua kupitia familia hii. Mama, habari za hapa?
Nzuri. Salama tu mama.
Pole na matatizo.
Asante. Habari za bara?
Salamu. Unaitwa nani?
Kwanza jina langu Asha Hamis Juma.
Ni mkazi wa Konde.
Konde.
Ni wa muda mrefu.
Ni mkazi wa muda mrefu hapa Konde Kiungani.
Hebu niambie kwanza historia kwanza kuanzia wewe kabla hata ya watoto.
Historia kwanza kabla hata ya watoto. Nimesomea hapa Konde, nilizaliwa Konde hadi kufikia kiwango nikaolewa. Nikaolewa nikazaa watoto. Mtoto wangu wa kwanza ndio huyo hapo Rashid Ali Mohamed.
Hapa yeye hana tatizo.
Hana tatizo. Mtoto wangu wa pili Ali Mohamed. Mtoto wangu wa tatu naomba Ali Mohamed. Wa tano alikuwa ni Asha Ali Mohamed. Alikuwa na tatizo la ulemavu hivyo hivyo. Wa sita Ali Mohamed na yeye alikuwa ni mlemavu hivyo hivyo kama hao. Wa saba lakini kashafariki. Alifariki karibuni tu. Wa saba ndio Abdullahi Ali.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa kwa ujumla ulizaa watoto walemavu wangapi?
Na yeye ni mgonjwa. Watoto walemavu watano.
Watano. Na katika historia yao ni nini mpaka inafika kwenye hii hatua?
Kwa kweli historia ni kubeba ujauzito, lakini sijui ni kitu gani kilichofanya kama wawe walemavu, kwa sababu kubeba mimba yangu ujauzito mpaka kufikia miezi 9 nikajifungua, lakini ninapojifungua tu basi yule mtoto kujifungua huwa kama muda mrefu hajalia. Hata baadaye ndio huibukia kama ulemavu. Sijui ni kitu gani kilichokuwa kinachangia kuwa na zaa watoto wenye ulemavu.
Katika watoto hapa naona mmoja kidogo anaweza kuinuka akatembea na ndo ameondoka ameenda kule na anaweza kuongea, labda nini shida yake?
Shida yake mtoto huyo ni jina lake Naomba. Kwanza shida yake ana ulemavu wa sehemu ya koo.
Maneno yake aseme kwenye mdomo. Halafu na saa hizi kanapata matatizo ya ulemavu wa akili. Saa hizi ninavyokuambia vile anavyotembea tembea kwenda huko kila akirudi, basi akili zake haziko sawa.
Na yeye ndo kidogo alikuwa anakusaidia
kila kitu. Shughuli zangu zote ilikuwa ni yeye naomba toka hapo mwanzo. Hata hawa huyu ni dada yake, lakini kumuosha amwamwona vile kumuosha muosha yeye huyo amfanyia yote, lakini saa hizi ndio hamna nini tena, hana shughuli tena kumuoshea, kufanya jambo lolote, yuko hivyo. Kwa kweli mama yangu mtihani mzito nilionao. Kwa kusema kweli hata kuelezea nashindwa, kwa sababu huyo ndiye aliyekuwa ni kiungo wa shughuli zangu zote. Hata mie kama naanguka kama hivi nilivyo, na mtu wenyewe mimi ni mgonjwa wa sukari, nikilaza nikishikwa ni homa nini, lazima mie anishughulikie yeye. Lakini sasa naenda
Anani kwenye mkono. Simu ile.
Pole. Pole. Pole, usilie. Pole.
Kuelezea
Pole, pole.
unaona hali hiyo.
Na wewe kwenye upande wa mguu ni nini hasa mpaka umekatwa mguu?
Nilipata sukari mama, niliugua sukari. Sukari nilipougua, alafu nikapata kwanza niliugua mguu huu. Baada ya kupata sukari nilipata jeraha huu, alafu likatibika ile likapoa hospitali ya Micheweni. Baadaye nikajapata tena sukari ikapanda juu, ikabidi nipelekwe bara, hivi nikaenda nikafanywa operation wa mguu ukakata. Iliyonisababisha hivi ni sukari.
Sasa katika mazingira kama haya una watoto wote walemavu na wewe mwenyewe hauna mguu, unafanyaje? Kuna kitu chochote ambacho unafanya cha kujiingizia kipato, lakini pia pamoja na watu ambao kuwasaidia watoto?
Mamangu, kitu cha kufanya cha kuingizia kipato sina kwa kweli, kwa sababu mie ndio nipo hapa hapa na huyu mtoto wangu aliokuwa ni mzima nilimzaa na yeye ndio katoka kaja zake hapa kakaa hapa, tuko pamoja na mie, hana kazi hana mazi hana la kufanya, pamoja na mume wangu huyo hapo hana kazi anayofanya, yuko nyumbani tu hapo. Kwa kweli kwa kitu cha kufanya nikapata tukaingizia kipato, nikapata angalau pempasi za Mtumwa. Mtumwa huyu anatumia pempasi siku moja atumia pempasi 6. Na Abdillahi usiku tu, mchana pempasi simvishi, namvisha usiku. Naye atumia pempasi 3 kwa usiku. Ambazo kwa hiyo pempasi ni kitu ambacho wewe ujipatie pesa ununue hiyo pempasi. Kama una pesa ujipatie pempasi. Pempasi moja 1500, ambazo kwa ni zile kubwa zile za watu wazima. Kwa kweli mwanangu, mtihani mkubwa tu ndio nao, sijui la kufanya, kama ni riski napata hivyo hivyo mkate na kuchi, lakini la kufanya kazi ya kufanya sinayo, cha kujipatia na kujipatia angalau maslahi ya watoto wangu na kuwashughulikia.
Na hao watoto wana miaka mingapi mingapi?
Huyu Mtumwa ana miaka 21, Abdillahi ana 18, naomba ana miaka 19, 20 naomba. Abdillahi ana miaka 17. Abdillahi na mimi mwenyewe nina miaka 56.
Na baba naye nini anafanya ambacho naamini baba ndo amebaki mwenyewe kwa ajili ya kutafuta kwa ajili ya familia, nini ambacho anakifanya?
Yupo baba kwa kweli kwa ajili ya familia yake anachokifanya ni kwenda kulima, ni mkulima, hana kazi nyingine yoyote isipokuwa ni kulima.
Na kuna dawa zote ambazo wanatumia watoto kwa ajili ya kuweza kuwatuliza.
Dawa za akili, ulemavu wa akili watoto. Na mimi mwenyewe dawa ninazotumia dawa za sukari, vidonge vingi vya sukari. Na watoto kwa siku, kila siku wape vidonge asubuhi na usiku wapate kutumia. Na huyo hapo ndio ni hivyo ndio na yeye masindano, madawa, saa hizi ndio operesheni hii inafikia wakati mgumu sana mpaka kuomba. Kwa sababu ya dawa tunazotumia sukari. Hiyo shughuli nyingine tunazokwenda, unajua tena ukishaumwa mama huachi kutabasamu. Kuna Zote mwanangu. Na mitihani kabisa. Alafu hata changamoto nyingine ilikuwa ni tuna maji, tuna tenki hiyo hapo ya maji hapa tulipatiwa, lakini kwa kweli mwanangu saizi tuna mtihani mkubwa, maji hatupati. Maji hatupati. Bomba liko lakini hayaleti maji hata kidogo, sababu bomba yenyewe ni ya watu wengi sana. Sasa sie huku nyumbani hatufikii. Na mie siku moja ni mtungi huku wa maji natumia mimi zaidi, lakini saizi nina mtihani kubwa kwa sababu maji hayafikii na mie kuyapata kisimani siyapati. Kwa kweli matatizo ni makubwa.
Ndugu mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mnaweza mkaona hali halisi hapa nyumbani na kwenye familia, na maana kuna mwingine kabisa anakimbia, wanaenda kumkamata halali usiku mzima, na kama unavyoiona hali halisi ya watoto wengine, yani kwa kweli ni hali ambayo we mwenyewe ungeweza unaweza kuona kwenye TV, lakini kwa uhalisia ambao unakutana nao hapa kwa kweli ni wakati mgumu sana.
Usiku
Basi tuende tukazungumze na baba wa familia ambao ni baba wa watoto, na yeye tumsikie kwa upande wake anazungumza nini. Ambao anasema mama ndo alikuwa anasaidia, naona naye anakimbia. Na vipi kwenye upande wa usiku, labda katika kumlinda, maana naona anatoka anakimbia.
Kwa kweli usiku watoto si aghlabu sana kuwa na matatizo. Ikifika usiku, wakati wa usiku wao huwa wakishamaliza kupata kula chakula chao cha usiku wanakula, isipokuwa huyu siku hizi kipindi hichi huyu mtoto mkubwa yeye ndio kidogo ana matatizo, kwa sababu matatizo yake ni mazito na kwa usiku wa kutwa kwa watu lali.
huyu anayeumwa
Lakini hawa ikifika muda wao tena unawashiria tu walale tu, wafanye wanafuata amri kama kawaida.
Sasa kwa upande wa watazamaji ambao kwa kweli wangependa kuisaidia familia hii kwa namna moja au nyingine, ningependa muweke namba za simu ambazo moja kwa moja watakachokituma kitafika kwenye familia hii, iweze kusaidia labda kwenye pampers, iweze kusaidia kwenye magonjwa huwa tunaenda kuwapeleka hospitali na sehemu nyingine.
Pita pita huku.
Asante. Mimi nambari zangu za simu za Zantel ni 0776 08 67 98.
Hebu naomba urudie tena.
Nambari yangu mimi ya Zantel ni 0776 08 67 98.
Inatoka jina nani?
Inatoka jina Ali Ali.
Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeona kila kitu na siwezi kuzungumza sana kwa sababu hali halisi mnaiona, lakini pia matatizo makubwa ambao wameibeba hii familia. Shilingi 100, 200, 300 basi itakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye familia hii, na kwa sababu namba wamezitaja wenyewe, au mna namba nyingine?
Nambari nyingine zipo ya Tigo ya mke wangu ni 0676.
Ni ipi hiyo?
Hebu mpe
Namba mama.
kwani wapiga
0676 15 15 10.
Wewe nayo.
Rudia tena.
0676 15 15 10. Hiyo linatoka Asha Juma.
Jina linatokea nani?
Ali Ali, inatoka jina Ali Ali. I'm sorry.
Linatoka jina gani?
Ali Ali.
ya Zantel
Na ile ya Zantel amesema ile baba.
hiyo Tigo, Zantel yangu mie
Hii si Tigo.
Zantel hiyo ya baba yatosha hiyo.
0777 naye
Inatosha ya baba hiyo. Nafikiri mmeweza kusikia namba vizuri. Chochote, mwenye 100, mwenye 1000, mwenye, yani haijawahi kukamilika 10,000 bila kuwa na shilingi moja. Lakini naamini shilingi 200 yako, 300 itaweza kuisaidia hii familia ambayo kwa kweli inapitia changamoto kubwa, inapitia wakati mgumu kiasi ambacho mpaka unaweza ukajiuliza ni kitu gani. Mimi nakusihi sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ninaamini Watanzania tunapendana, tuna upendo, lakini pia tuna huruma kwenye familia zenye matatizo kama haya. Naomba uungane na hii familia, uisaidie, uone matatizo unayoyapata, lakini pia ukiwa na pampers, una mashuka, una nini, una vitu vyote, hata hela ambayo inaweza kusaidia kuwanunulia dawa watoto, kuwachoma sindano, ili basi na wazazi waweze angalau, kwa sababu mama anaumwa pale, chakula, kama una chakula, una unga, una mchele, saidia familia hii.
hata chakula
Lakini pia mama mwenyewe ni mgonjwa, anasema mguu wake wa bandia pia nao umeshaharibika.
shaharibika huwa.
Kama unavyoona hauna tena, na nilikuwa alikuwa anaomba msaada, mtu anaweza akajitokeza, anaweza akampa msaada wa kuweza kumsaidia kuweza kumchongeshea mguu mwingine. Mimi naomba nikushukuru sana Naitwa Imelda Mtema, nimetokea Global TV Online, lakini pia naishukuru sana familia hii, japokuwa na changamoto kubwa wanaoipitia, lakini wametukaribisha na wameweza kutupa ushirikiano unaopaswa. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Mbando Decoration ni wataalamu wa kufunga gypsum za kisasa kwa design tofauti, tena kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tabata jijini Dar es Salaam, lakini wanaweza kukufuata mkoa wowote ulipo na nje ya Tanzania kwa bei nafuu kabisa. Wapigia kupitia nambari ya simu 0657 566 230 au tembelea ukurasa wao wa Instagram. Wanapatikana kwa jina la mbando_decoration_.